Sikia, aliyeitwa na Mungu ukataliwa mpaka hata na watu wa kwao. Yule ambaye ameitwa na Mungu ukataliwa hata kwa ploti mahali anaishi. Aliyeitwa na Mungu, saa zingine wengine wanaishiwa. Nakumbuka wakati ambapo tunafanya huduma, pasa alikuwa anapewa mavazi tu yale ambayo tayari mtu amevaa. Mtu anavaa anachoka, alafu anakuja anaambia chukua hii shati. Shati yenyewe ukiangalia hii kola imeisha. Sisi tunachukua tunapeleka kwa fundi, inaenda inatolewa hiyo kola inageuzwa. Hii imeraruka inaingia ndani, hiyo ya ndani inakuwa nje. Ukiona amevaa shati imepigwa pasi na kuambia hata inzi akipita hapo anakatika. Saa zingine anapewa viatu ambao zimeongezewa soli. Hata jana alikuwa anasema hapa, akitembea hivi hiyo soli moja ya hii ya hapa nyuma ya nyuma inabaki njiani na hana habari. Sasa akitembea anatembea hivi. Saa zingine anapewa viatu mpaka namuuliza, na hizi viatu umetoa wapi? Mwingine tu rafiki yangu ameonelea tu anipatie hizi viatu. Kiatu imezeeka mpaka hii ngozi ya kupaka rangi imeisha, imebakia hiyo ya ndani. Inakaa kama nguo. Hapo ndio nilimwambia ya kwamba jamani, haya maisha mpaka lini? Nikipewa nguo za watoto ambazo zimeisha, inabidi zingine ni dasta. Ananipea hivi, ninasiangalia, nikishaziangalia nasema sasa hii hata watoto wangu hawezi kwa, hata zile ambazo niko nazo ziko afadhali. Halafu kesho atakuja atakuuliza, na zile nguo nilikupatia mbona sijaona ukivalisha mtoto wako? Yeye anapewa nguo zilizovaliwa, mimi pia hivyo hivyo watoto wangu. Na tuko kwa huduma, na tukiamka hivi saa ya maombi tunaomba. Ikifika asubuhi tumebeba watoto tunaenda ibada. Wengine nasema kwamba simuende mfanye kazi, kila siku ni ibada, kila siku ni ibada, mpaka lini? Simuende mfanye kazi. Tukiomba wanabisha mlango, mnatupigia makelele. Hiyo naweza nikasema ni stage ya kwanza. Unakosa renti ya nyumba mpaka ukitoka ibada ukirudi nyumbani unapata kufuli ya pili imeongezewa hapo, mwenye nyumba amechochewa hata na majirani. Kufuli nyingine imewekwa hapo. Uanze kutafuta, jamani nivunje ama nisivunje? Niite mwenye nyumba aje ivunje ama nifanye nini? Lakini kwa sababu kuna sauti uliosikia Mungu akikuita, unasema haya, iko siku ya taisha, si ya milele. Iko siku ya taisha,